It's your girl Foevah Dee. Karibu sana sana sana, subscribe, like na kucomment. Na hapa nimekuletea wale walimbwende top 5 watano ambao wanatarajia kufunga ndoa mwaka huu hapa wa 2026. Na moja kwa moja tumeanza na namba 1 ambaye ni Fahima Fahyvanny. Kama umekuwa ukimfuatilia Fahima, yeye utagundua kwamba anaongelea sana masuala ya harusi na ni kwamba amechoka pia kuwa mwanamke single. Yani kweli yuko kwenye mahusiano na Rayvanny na wana mtoto mmoja, lakini it's like yuko single kiasi kwamba mpaka watu sasa hivi wanawatengenezea video za harusi, na wakimwangalia Rayvanny jinsi alivyokuwa serious kwenye vlogs, kwenye maisha ya kawaida, anamposti, anampambania, basi kabisa utaona pengine lile jambo lao liko karibu la hawa wawili kuoana, kwa sababu kwenye vlog zake ameshawahi kusema mwaka juzi ilikuwa tayari kabisa waoane, lakini akashangaa kitu gani kiliendelea wakashindwa kuoana. Basi mwaka huu 2026 tunaona kila dalili za wawili hawa hapa kufunga ndoa, kwa sababu bado ni mapema sana, ndio kwanza mwaka unaendelea. Na mtu maarufu mwingine pendwa kabisa namba 2, huyu ni Paula. Na kama unavyojua Paula yuko kwenye mahusiano serious kabisa na Marioo na tayari wana mtoto wao mmoja wa kike. Wawili hawa wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sasa hivi inakaribia miaka 4, na pengine huu ndio ukawa mwaka wao wa wao kuwa single imetosha sasa na wakafunga ndoa. Na by the way, Paula anapendeza sana kwenye mavazi jamani, Akifunga ndoa tuna imagine jinsi ambavyo atavaa jamani. Na kwenye vlog zake na yeye pia kwenye Life of Paula and Kajala amezungumza kwamba anataka harusi yenye sherehe kama zote. Unajua anataka kukumbushia mambo kama yale ya kina JP. Kwa hivyo tunamsubiri sana. Na mwingine namba 3 ambaye mwaka huu ni uhakika kabisa kwamba huyu ataolewa, huyu ni Kajala. Kajala Masanja yupo kwenye mahusiano serious kabisa na Harmonize, na this time wamerudi kivingine kwa sababu tayari mara ya kwanza walisha mess up, na this time wamerudi wamevalishana pete kwa mara nyingine, na harusi yao ilikuwa ifanyike mwaka huu mwezi wa 5, lakini kwa bahati mbaya wamesema wanahitaji harusi konki sana, yaani harusi ya gharama, harusi ambayo haijawahi kutokea. Kwa hivyo wamesogeza mbele tarehe ya harusi, inaweza ikafanyika mwezi wa 10 au mwezi Disemba mwaka huu hapa. Lakini mwaka haupinduki, Kajala atakuwa mke wa Harmonize. Haya, star mwingine ambaye anatarajiwa kuolewa mwaka huu hapa wa 2026 jamani, huyu ni Lulu Diva Divana. Jamani, Lulu Diva anapenda sana maisha ya kuwa mke wa mtu. Kama umemfuatilia mienendo yake, mambo yake, basi mara nyingi anakuwa amekaa kama wife material kabisa. Na hata kwenye stories mbalimbali yeye amesema kwamba anapenda kuwa mke wa mtu. Na kama umefuatilia stori zake, mwaka jana amewahi kuzungumza kwamba ilikuwa bado kidogo sana aolewe mwaka 2025. So mwaka huu 2026 pengine atafanya maamuzi ya kuolewa mapema tu. Huyo ni Lulu Diva. Okay, na star mwingine ambaye pengine mwaka huu tutapata mwaliko wa harusi ama tutashuhudia harusi yake ni Aaliyah, na huyu ndiye star namba 5 ambaye anatufungia dimba kwa leo, kwa sababu yeye ana kila hadhi na kila sababu ya kuwa mke wa mtu. Ameshakuwa muda mrefu sana maarufu na pengine huu ni muda wake na yeye kuanzisha familia yake. Basi niseme tu asante sana, subscribe, like na kucomment na ushare video hii hapa.